Yakiwa yamebaki masaa machache kuelekea uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yani kumpata mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa chama hicho, kumekuwa na hali ya sintofahamu na shutuma za waziwazi, hasa ikitajwa mambo ya rushwa ndani yake, na anayeshutumiwa hasa kwenye haya mambo ya rushwa ni Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, kwa sababu mpaka sasa hivi taarifa ambazo zimechapishwa mitandaoni na watu wa ndani kabisa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ikiwemo Mheshimiwa Godbless Lema na kina Tito Magoti na watu wengine, wanadai kwamba Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe anawashikilia wajumbe zaidi ya 700. Yaani hao wajumbe 700 yeye amewasafirisha kwa watu huko mikoani kwa gharama zake, wamefika Dar es Salaam wanaishi kwa gharama zake Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, lakini sharti waliopewa waende wakampigie kura Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, na hizo wakishapiga kura na hizo kura wazipige picha then wazitume kama ushahidi wa kuwa wamefanya kile ambacho wameagizwa. Sasa hatujui haya yote yanafanyika kwa maslahi ya nani. Sasa hapa ninakupitisha kwenye moja ya maandiko ya namna hiyo ambayo yanaelezea kinagaubaga kuhusiana na sakata hilo ambalo linaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Sasa hapa kuna hili andiko limeandikwa na Tito Magoti. Ameandika hivi: Freeman Mbowe amekodi kampuni binafsi ya ulinzi kulinda uchaguzi wa Chadema. Amefanya hivi bila idhini ya kamati kuu. Hakutaka uamuzi huo uhojiwe. Maswali: kampuni imepatikanaje? Ni ya nani? Itakuwa na vipenyo wangapi? Firm is clearly terrorizing party electoral process. Hapa akaambatanisha na screenshot ambayo screenshot nasema hivi: not only kampuni ya ulinzi amehire, not only kampuni ya ulinzi amehire vijana more than 50 wenye mafunzo ya karate kwa ajili ya uchaguzi wa kesho. Anawalipa 30,000 kila mmoja kwa siku since Januari 16 alipoweka kambini. Amepokea wajumbe Januari 16 kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo Tanga. Aliwatangulizia 300,000 kila mmoja waache nyumbani kwa kuwa walitakiwa kuja mapema Dar kabla ya mkutano mkuu. Anawasilisha, anawalisha, anawalaza na viburudisho. Ameweka kambi since siku hiyo na anawalipa per diem, sijui anatoa wapi. Kuna vox zaidi ya 6 zinapokea wajumbe tangu Januari 16 na kuwapeleka kambini. Kuna kila namna uchaguzi unaweza kuwa wa vurugu kubwa. Haya ni maneno yaliyoandikwa kwenye ukurasa wa Tito Magoti. Huyu ni, kumbuka huyu ni mwanasheria. Umeona? Huyu ni mwanasheria. Lakini Tito hakuishia tu hapo. Akasema hili suala la pombe na nyama za bure limekaaje? Naomba ufafanuzi. Umeona? Kwa sababu kuna shutuma kwamba watu wengi au makada wengi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wao wananunuliwaga tu pombe na nyama za bure. Umeona? Wao wanamchagua Freeman Aikaeli Mbowe. Lakini Tito Magoti akaendelea kwa kuandika hivi: haikuwa rahisi kumkataa Freeman Aikaeli Mbowe. Wakati Tundu Antipas Lissu anazungumza incrementally alionekana mharibifu na hakusema yote. Sasa mambo wazi kama utupu wa mbuzi. Ni juu yenu kuendeleza sanaa za upinzani au uelekeo mpya. Puuzeni makuadi wa dola wanaokota kupitia kwa Freeman Aikaeli Mbowe. Chagueni mabadiliko. Hakuishia hapo, hakuishia hapo. Umeona? Akaendelea kuandika, wajumbe tunaomba sana mkienda kupiga kura mkumbuke kuna wajibu wa kuunganisha nguvu kuipambania taifa hili. Nguvu lazima ziunganishwe na watu wanaoaminiana, sio madalali. Tukachagua mabadiliko. Tunapaswa kumpambania Soka na wenzake kuzuia watu wengine wasipotee. Umeona? Tito huyo Magoti hakuishia hapo. Hakuishia hapo. Yaani Tito Magoti anamfanyia kampeni Tundu Lissu kinaga ubaga. Hakuishia hapo. Akaendelea kwa kuandika ujumbe mwingine mrefu kabisa. Akasema sharti mlilopewa kupiga kura uwatumie picha kama ushahidi, sio lazima ulitekeleze. 300,000 kwa siku tangu tarehe 16 sio kifungo, sio tiketi ya kuuza utu wako. Wajumbe, chagueni mabadiliko. Acheni kusindikiza watu katika biashara zao binafsi. Na pia mjiulize, pesa zinatoka wapi? Lengo gani? Vijana wa Combat Cadets mlioajiriwa kwa zaidi ya wiki sasa wanalipwa na nani? Vijana wa mapokezi ya wajumbe wanalipwa na nani? At what compensation?
Ushauri kwenu wajumbe, if you happen to read this. Tito, kuna mtu amemtumia ujumbe hapa, anasema Tito, wakumbusha hao wapiga kura waliopewa hilo zoezi la kupiga picha. Wanaweza kupiga picha mbili au tatu halisi wakatumiana na kisha wakatuma panapohitajika. Watumie akili tu na pesa wale. Unaona? Tito Magoti, huyu ni mwanasheria lakini ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Amekuwa akimpambania sana Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu tangu hizi harakati za kutaka mabadiliko ndani ya chama chao zilipoanza. Sasa kwa kinachoendelea kinaleta mashaka kwamba nini hasa, nani ana finance haya mambo na ni kwa maslahi ya nani? Kwa mfano kuna mwanasheria nguli hapa, wakili msomi anaitwa Jebra Kambole. Jebra Kambole ameandika hivi kwenye ukurasa wake, ameweka hapa picha ya gari la polisi. Sasa akaandika hivi: ndugu wajumbe, hawa mapolisi au hawa walinzi binafsi wasiwatishe. Hata sisi uchaguzi wa mwaka huu TLS tulikuwa na mapolisi na maafisa vipenyo kila kona. Kwa mara ya kwanza tulipiga kura na kuzilinda. Wakati wa kuhesabu mapolisi tulizuia wasiingie chumba cha kuhesabu kura. Amkeni. Akaweka posti nyingine: ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, siku ya leo ni siku ya kihistoria kwa taifa letu, siku ya kuongeza mwamko wa mapambano au kuua kabisa. Ni siku ya kuchagua mabadiliko au kuendelea kupotea. Fanyeni uamuzi sahihi, wakataeni Wakaldayo na viongozi wao, mchague Tundu Antipas Lissu. Sasa kwa kinachodaiwa au ambacho Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe anashutumiwa nacho, wanadai kwamba Freeman Aikaeli Mbowe ni wakala wa chama tawala, yani yuko upinzani lakini yupo kwa maslahi ya chama tawala, sababu wanasema Mbowe anatumia nguvu kubwa au anatumia gharama kubwa sana kufanya kampeni na kuratibu zoezi zima la uchaguzi ili ashinde. Hasa wanajiuliza, je, mtu unatumia gharama kubwa hivyo kwa kazi ambayo haina mshahara? Je, na ukishashinda hizo gharama ulizozitumia utazirudishaje? Yani au zitarudije hizo gharama ulizozitumia? Umeona? Kwa hiyo kumekuwa na hali ya sintofahamu, hali ya kushutumiana na nini. Lakini wengi wanadai kwamba ikatokea Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akashinda uchaguzi huu, itakuwa ni mwanzo wa kifo au mwanzo wa kufa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Sababu wengi wanadai Watanzania walio wengi wamepoteza imani na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kulingana na aina ya siasa anazozifanya au harakati anazozifanya. Sababu imeonekana akifanya harakati fulani very soft, kitu ambacho wadau wengi au wanademokrasia wengi au wanachama wengi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hawapendezwi na aina hiyo ya harakati ambazo zimekuwa zikifanywa na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakimtaka Antipas Lissu kwa sababu ni mwanaharakati, ni mtu anayekubalika katika jamii, lakini pia ni mtu ambaye yuko tayari, yani yuko tayari kubisha, yani ni mtu ambaye anabisha, hawezi kukubali kitu kirahisi rahisi. Kwa hiyo watu wengi wanamtaka mwenyekiti wa aina hiyo ili kuweza kuongoza mapambano ya kisiasa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu wengi wanasema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe yuko very soft, lakini pia inawezekana huu soft, yani sasa ndio wengi hapa ambapo wanatilia mashaka. Wanasema inawezekana huu soft wa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe unasababishwa na kitu fulani. Na hicho kitu fulani wengi wanasema inawezekana Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe anatumika na Chama cha Mapinduzi, yani Chama cha Mapinduzi kinamtumia kuudhoofisha upinzani, yani upinzani usiwe na makali ya namna hiyo ya kuiogopesha serikali au chama tawala. Kwa hiyo wanamtumia kiongozi wa chama cha upinzani kama kudhoofisha hizo harakati za chama hicho. Kwa hiyo kumekuwa na maneno na minong'ono ya namna hiyo, wengi wakimtaka Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe aachie nafasi ili wengine waweze kuongoza chama hicho kukipeleka kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo nikusihi tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, usikae mbali na hii YouTube channel ya Seto TV, sababu tutakuwa tukikuwekea habari nyingi kwa kadri tutakavyokuwa tunazipata, ili uwe wa kwanza au miongoni mwa watu wa kwanza kuzipata habari hizi, ili uwe aware na kinachoendelea ndani ya uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, unaofanyika siku ya leo tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2025, wakitaka kumchagua mwenyekiti. Aidha anaweza kama mwenyekiti mpya au kama mwenyekiti yule yule, lakini tu ni zoezi la kumchagua mwenyekiti wa chama hicho ambalo litafanyika siku ya leo. Kwa hiyo inawezekana zoezi likadumu kuanzia saa hizi asubuhi mpaka usiku wa manane au pengine hata kesho, sababu tumeshuhudia chaguzi zao zingine kama mfano uchaguzi wa Bavicha ulienda hadi siku ya pili, Bawacha na wenyewe ulienda hadi siku ya pili. Kwa hiyo tuwe tayari kwa chochote kitakachotokea, na sisi tutakuwa tukiwahabarisha kwa kadri tunavyopata taarifa hizo. Chao.